Hapa tuwe mandugu na munishike mkono.
Hello. Independent. Mnasema independent power. Sababu niko independent ni watu waliniidhinisha nikakuwa independent. Sikuweza kuwa independent isipokuwa kwa watu wenye walinipatia signature. So independent, independent people's power. Coaches. Coach.
Sendi na wakati tenda na sisi hatuna muda wa kustansi.
Tuko katika half time. Kwa mara nyingine tunawakaribisha wote ambao kwamba wameweza kuingia sasa hivi, na tuko katika half time katika fainali ya mechi ya kudumisha amani katika mtaa wetu wa Kabiru Ward. Tunawaomba na tunawashukuru sana waliohudhuria, na nawakumbusha kwamba mpangaji ambaye kwamba amepanga na kufanikisha tournament hii ni Mheshimiwa John Muthiora kutoka Kabiru. Ni John Muthiora kutoka Kabiru ambaye kwamba anawania kiti cha MCA Kabiru Ward. Karibuni sana.
Nyaruna mawada tunasetia mahoma, ati party after party ni kudimbua kifom. Mangoko maslay tunawashia kindom, ati party after party ni kudimbua kifom. Mawada na manyaru tunawashia mahoma, ati party after party ni kidimbua kifom. Salute for the barman kiramdisho mangoko ma brown wamedandia kifom. Simeni safina after party ni wabebe talent football after youth ni wateme. Party after party ni kudimbua kifom. Manyaruna mawada tunawashia mahoma. Oh.
Tumefurahia sana jamaa, bila sasa vijana sote tunajua tunapenda sport, si ndio? Na kuna wazee ambao kwamba wameweza kutusaidia sisi kufanikisha mchezo huu, ambaye kwamba mmoja katika hao wazee ni chairman wa shule hii na anaitwa John. Ningependa awasalimie kwa muda wa dakika 2 na tuzungumzie kidogo tafadhali. Karibu sana.
Hamjamboni vijana. Mi nashukuru sana. Nashukuru sana kwa sababu nimeshukuru sana juu tumekuwa pamoja nanyi tangu asubuhi. Hata mimi ninapenda mpira I think mpira nilicheza mara ya mwisho 2012. So kile kitu na ambacho ningependa kuwaomba ni kwamba mnajua huu ni msimu wa election na kile kitu ambacho tunahitaji ni amani. Amani ni kitu cha maana sana. Pasipokuwa na amani hatuwezi kaa vile tumekaa hivi. Si ndivyo vijana? Mnaelewa mambo ambayo yametokea tangu hapo awali na mnaona vile kulivyo. Mimi ile kitu naweza kusema kwenu vijana ni kwamba hapa sio mwisho. Vile mnacheza hivi, kila mtu ajiamini na kuna riziki, kila mtu ako na riziki yake. Penye ninafanya kazi, opportunity huwa zinapatikana. Ukiniona njiani niulize, ukiwa na makaratasi nitakushika mkono. Sina namna hiyo vijana, sina namna hiyo, nitakushika mkono na chenye kidogo chenye utapata utajisaidia wewe mwenyewe ama utasaidia familia yako ama mzazi wako. Hivyo usiwache kunishika mkono niambie mzee, nataka hivi na hivi na hivi. Vibarua huwa vinapatikana, na mimi ningependa kushika. Nimeandika vijana wengi sana, but wengi wao akishapata pesa hivi anazima simu.
Sasa bila kupoteza wakati nitamkaribisha Mheshimiwa ama Mzee Gabriel kidogo, alafu atukaribishie MCA tafadhali. MCA ameamua kufurahisha watoto kwa kupatia switi kidogo. Mzee Gabriel tafadhali, kwa heshima yako.
Habari vijana, nani anijui hapa? Wewe unijui? Hai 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 hai. Huyu anaitwaga Baba Kevin. Wale wamesoma na Kevin mnamuelewa. Ni mmoja wenu amesomea hapa Kabiro Primary School. Saizi ameenda kujitafutia. Na kitu tunaomba vijana, peace. Mtu asikudanganye. Mtu asikupatie shilingi 5 kuambia bwana twende tukate fulani. Fanya mchezo. Kuja. Gabi, nani ajui Gabi? Gabi si mnajua ni 46 hapa. Gabi Engineering Works nani ajui? Hakuna. Gabi ni mmoja wenu. Gabi amelelewa hapa Muslim. Gabi amelelewa hapa Muslim. Sijui nyinyi mmezaliwa wapi? Kijana, kuja kwanza, kuja wewe, kuja hapa. Kuja kijana. Hata wewe kuja, amuka. Wacha wewe. Nani ajui Gabi? Sema kama hujui Gabi, salamia wenzako bwana.
Yaje wa boys. Uko fiti? Ah, poa.
Hebu ambie bwana.
We, ni aje wase. Kismat, kismat.
Kismat, hawa ni vijana wangu. So, mnajua mahali tumeangalia. Nani ajui mahali tumeangalia? Tumeangalia wakati wa election. Na kijana wetu huyu tunataka tumuokoe. Ule tunajua ukienda kwa ofisi atasema fulani, utaenda direct, utagonga mlango. Atasema let him come in. Lakini ule mwenye hujui hata akikupatia shilingi 20 enda kata Gabi, utakuwa umesaidika? Hapana, hapana, hapana. Cheza ball. Kifika siku ile hatutatembelea pamoja, jua wataweka wapi, si ndio? Kale kanyumba kanaingia mtu mmoja.
Independence, People's Power. Na Independent ni chama yenye italeta mabadiliko hapa Kenya, sababu hiyo haitawaliwi na watu tu. Hao wanajiongoza huko kwa bunge, hawana kuambia na majority fanya hivi fanya hivi, wanasema venye watu wamewaambia kutoka kwa ground, si ndio? Namna hiyo, si hapo sawa? Kabiro nataka tuchukue na tubadilishe Kabiro kwa mambo ya maendeleo. Niko na uongozi bora, Sababu nitaleta uongozi bora kwenye hii Kabiro yetu. Nataka tuende pamoja. Nilikuwa nimewaalika viongozi na wengine wameweza kuniambia wataweza kuja. Kama nilikuwa nimealika DCC, huyo ni mkuu wa wilaya, hakuweza kuja. Nilikuwa nimealika mkubwa wa polisi, pia yeye hakuweza kukuja, lakini ameniambia ako pamoja na nyinyi wana youth. Na pia hata wenye wako huko nje najua wananisikiza, mjue tunataka amani hapa na uongozi inaenda vizuri, sawa? Tutapiga uchaguzi na amani na baadaye tuende nyumbani. Kwa maana nikaleta hii mambo ya peace tournament, nilikuwa na marafiki zangu wawili, nilikuwa na marafiki wangu wawili last election, lakini kwa mambo walienda hivyo wakakufa sababu ya election. Mwingine risasi ilimpata kwa nyumba na akaaga, na mwingine kupigwa marisasi huko nje. Yaani ilikuwanga mambo mingi sana. So ningetaka tukuwe na uchaguzi ya amani bila mfurugu. Mtu akishindwa mwana anawania kiti cha chochote atakuwa anawania, akishindwa aende kwa mahakamani, sababu we should respect institutions. Respect institution. Ukishindwa enda kotini. Ukishindwa kotini, koti ikishinda itasema ni wewe. Kama ni uchaguzi itarudiwa. Si mnaona Rais Uhuru Mwai Kibaki, Uhuru Muigai Kenyatta aliposhindwa alisema kwenye kotini ilienda ikasema uchaguzi ikuwa salama, alirudi kwa uchaguzi. So mtu akishindwa, kiongozi akishindwa, arudi kwa watu waombe kura na uchaguzi ifanyike. So mi hapa niko na zawadi, niko na zawadi ya number 1 na number 2 na number 3 na the best player na the best coach. So tutaanza na hizo zawadi, lakini kabla tuanze na hizo zawadi, ningetaka kuambia niko na manifesto hapa imekuwa ikitembea. Hii manifesto inasema kuhusu zile vitu niko nazo hapa nyuma, na hizi baadhi ya hizi vitu niko nazo hapa nyuma, ningetaka nikiingia uweke hii manifesto, utakuja kuniuliza hizi vitu umeweza kusema, ulisema kama unaomba kura umezitimiza? Sawa sawa na youth. So hii manifesto nitahakikisha nimetimiza. Na wacha tuende haraka haraka. Ya kwanza, maintaining close contact with the people of Kabiro and presenting their views and opinions in the County Assembly of Nairobi at all times. Number 2 inasema supporting education in Kabiro and equitable bursary disbursement to all students. Napeana bursary kwa all students. Na ya kwanza nilikuwa nasema kurepresent wewe kwa County Assembly, zile mambo utakuwa ukiniambia nitakuwa nikipeleka huko kwa County Assembly kwa mambo za economic. Hebu niulize wana youth, ni wangapi wamepata pesa za youth fund? Inua mkono juu. Niko na mama hapa. Ni mama mgani alipata pesa za Women Fund?
Hakuna.
Hakuna. So mimi nikiingia pale, hizo ni vitu nitahakikisha na nitafuatilia mmepata. Na nataka kwenda namba 7. Nimekuwa nikishughulikia mambo ya maji na nitaendelea kushughulikia maji. Hii Muthiora Road ni barabara yangu na nimeishughulikia saa ile maji ilikuwanga iko na sewage na ikakuwa safi. Haya, mambo ya health ni kuhusu CHV, ni community health workers. Hiyo mambo nitahakikisha huko ndani wamepata salary na watakuwa wakilipwa. Na mambo ya drugs kwa hospitali za Kanjo, dawa zitakuwa. Namba 9 ni kusema clubs zenye zitakuwa zikijisaidia, zikiungana pamoja, tutazitafutia pesa na mambo za kuinua jamii hapa. Haya, namba 11 inasema working with police kwa security na mambo kama hiyo. Hata polisi nilikuwa nimewaalika na najua wengine wako hapa. Haya, namba 12 inasema I will say hongera to Nairobi Metropolitans for the services they have done to Nairobians. And I have a petition at the moment, the national government and the Senate on the Ministry of Devolution, ACL, and the Secretary County, City County to increase NMS 2 years. NMS increase 2 years. Kwa nini nasema NMS increase 2 years? Sababu NMS kuna hizi map za cabro, nilikuanga pale tukifuatilia hizo cabros. Hizo cabros tuliitisha kwa national government. Na hizo cabros kuna barabara hawajamaliza kutengeneza. Kwa nini NMS iende sababu ya wakati na hawajamaliza kutengeneza hizo barabara? Nataka waongezewe muda wa miaka zingine 2 wamalize hizo cabros. Ndiposa pesa zetu tuone sisi mwananchi Tuone pesa zetu tumezitumia to the last letter. Si namna hiyo? Sasa na tukifika kwa hayo, sina mambo ingine isipokuwa kupeana zawadi ya the first. Tutaanza mwisho. Simameni juu. Kuna venye nitaenda pale. Kuna venye nitaenda pale. Hello? Nikikuja hivyo inaleta sauti. Coaches. Coach.
Okay.
Asante. Sema.
Bila kupoteza wakati, moja kwa moja tutaanza na best player ambaye kwamba ameshachaguliwa kabisa kabisa, ambaye ametajika kwa jina la Daniel Mutange. Daniel Mutange ndio best player ambaye kwamba atapokea zawadi hii ya kwanza. Karibu sana Daniel Mutange, makofi ya kutosha kwake. Daniel Mutange, tafadhali rudi hapa kidogo. Hey. Haya, bila kupoteza wakati tutaenda kwa zawadi yetu ya pili, ambayo zawadi yetu ya pili itaenda kwa most disciplined team. Kwa the most disciplined team ambayo ni Young Stars. The most disciplined team ni Young Stars. Wamekuwa na adabu sana, wamedumisha amani, wanapaswa kuwa na zawadi hii. Kwa makofi ya dhati tena tafadhalini. Haya, zawadi yetu ya tatu, bila kuwasahau wenye kufanikisha game kama hii, ambaye kwamba itakuwa ni the best coach. The best coach wetu ambaye kwamba ni Evans. Moja kwa moja tutakuja kwa timu zetu ambao kwamba wameweza kufanikiwa kushinda, ambao kwamba ni namba 3. Namba 3 katika tournament hii si wengine bali ni Young Stars. Young Stars, kapteni wa Young Stars, tafadhalini tunawaomba muje. Haya, bila kupoteza wakati, zawadi hii itatolewa na coaches ambayo kwamba timu yetu namba 2 katika tournament hii nitaje? Haya, timu yetu namba 2 katika tournament hii ya Amani, ambayo kwamba tournament yenyewe imepangwa na kufanikishwa na ward administrator wetu ambaye kwamba ni John Muthiora. Kwa heshima zake tunaenda kupatia namba 2 ambao ni Soka Soka. Na hizi ndio kazi ambazo kwamba tunazitaka kwa MCA Ambao kwamba wanakalia viti, si kukalia viti na kukaa huko kivyao bwana. Ni kweli si kweli? Tunashukuru sana kwa wote ambao kwamba wameweza kuja hapa, na tunaombea Mungu inshallah, Mwenyezi Mungu awape umri na awape afya katika mambo ya kufanikisha mambo ya kusaidia vijana na sports kwa pamoja. John Mwagiora tunamwambia hongera sana na Mungu akuweke na aweze kukupitisha katika election, ndio au sio? Bila kupoteza wakati, tutaenda kwa timu yetu ambayo kwamba ni mabingwa wa tournament hii, mabingwa wa tournament hii, mabingwa wetu wa tournament hii wamejikakamua toka tournament ilipoanza. Bila shaka na bila kupoteza wakati, ni vijana ambao kwamba wana reform katika maisha, wanaitwa the Team Congo Reform. Team Congo Reform. Team Congo Reform ni vijana ambao kwamba waliweza kushikana na kubadilisha maisha yao na kuanza kuingia katika mambo ya sport na mambo mengi ambayo kwamba wanayafanya. Congo Reform ndio washindi wetu wa hii tournament, bila ya shaka ndio namba moja wetu ambao kwamba ni Congo, Congo, Congo.